Timu ya Singida ambao tayari ameshafika hapa, mwalimu msaidizi na mchezaji pia ambao watazungumza kuelekea mechi ya kesho, anacheza na Azam. Kocha, karibu sana. Kesho moja kati ya mchezo mkubwa sana mnacheza na Azam, sio mchezo mwepesi.
Yeah.
Ya Singida mmejitayarishaje? Na hiyo ni hatua ya robo fainali na wavaa Azam. Karibu sana kama tai.
Kwanza niseme alhamdulillah kwa sababu mpaka sasa hivi tuko vizuri kabisa, timu haina majeruhi yoyote. Kitu ambacho tunajivunia, tunaenda kwenye mechi tukiwa na kikosi chote. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu. Tunawajua Azam, tushacheza nao na wamekuwa na performance nzuri sana hapa katikati. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ngumu, na sisi tunaamini tuna timu nzuri sana, tuna timu nzuri, na toka tumefika hapa Mapinduzi timu yetu imekuwa na performance ya hali ya juu sana. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri na upatikanaji wa wachezaji wote, naamini mechi tutashinda kesho inshallah.
Haya, mwalimu anaamini kwamba kesho watashinda mbele ya Azam. Na karibu swali.
Na Mwalimu Nizar Khalfan, mechi kama hii ilichezwa hatua ya nusu fainali kwenye mashindano kama haya msimu uliopita, na bahati njema kwenu mlifanikiwa kupata matokeo, tena sio matokeo tu, matokeo ya ushindi wa magoli mengi, kwa maana magoli 4. Tuambie namna ambavyo mmeiandaa timu yenu kucheza kwenye mechi ambayo ina nasaba na mashindano haya ambayo mshacheza msimu uliopita.
Kitu kikubwa ambacho mimi naamini ile mechi ile iliyopita imeshakuwa historia tayari, na Azam wamekuja kivingine, wamekuja na timu nyingine, pia sisi tumekuja na timu nyingine kabisa. Kwa hiyo naamini ushindani utakuwa hali ya juu. Wenyewe pia Azam naamini watakuja kwa kulipiza kisasi, watakuja kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo hata sisi wenyewe hatutakubali kupoteza mechi ya kesho. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini kwa kikosi tulivyokiandaa na hali ya wachezaji naamini tutashinda, kwa sababu timu yetu sasa hivi kuna spirit imeongezeka, hatutaki kufungwa. Kwa hiyo tukiwa kwenye visiwa vya Zanzibar tunaamini tutaendeleza ushindi mpaka tunafika fainali na kuchukua kombe lenyewe inshallah.
Swali lingine? Karibu.
Mwalimu, kama sijakosea timu yenu ndio timu inaongoza kufunga magoli mengi kwenye mashindano haya msimu huu.
Yes. Yeah.
Pengine inaongezea nguvu kiasi gani kwa namna ambavyo safu yenu ya ushambuliaji ilivyokuwa hatari kwa wapinzani na kwenda kukutana pia na timu ambayo iko vizuri pia kwenye safu ya ulinzi?
Kitu ambacho naamini timu yetu sasa hivi, niseme juzi tu tumepata bahati mbaya hatujapata goli, lakini ni timu ambayo ina wachezaji sasa hivi wameamka, wana hari, kila mtu ambaye anaanza pale anatamani kufunga. Kwa hiyo Azam wana defense ngumu, lakini mimi naamini sisi tuna striker wazuri sana, wana experience ya kutosha. Kwa hiyo naamini na kesho wataendeleza ufungaji wa magoli kama kawaida. Yeah.
Sawa, asante na kushukuru mwalimu na nikutakie mchezo mwema siku ya kesho.
Asante sana.
Na.